Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa fainali ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Yanga Sports Club, ambapo mchezo huo utakuwa ni fainali ya Ngao ya Jamii kwa msimu wa mwaka 2022 2023, ambapo mara baada ya fainali hii tutakwenda kuishuhudia ligi kuu ya NBC msimu mpya wa mwaka 2022 2023 ikianza kutimua vumbi. Kuelekea katika mchezo huu tunaona timu zote ziliweza kuingia pre-season kwa ajili ya maandalizi ya kujiandaa na msimu mpya. Sasa kwa mara nyingine tena Simba na Yanga Sports Club zinakwenda kukutana katika mchezo wa ushindani. Kumbukwe msimu uliomalizika, yani msimu wa mwaka 2021 2022, klabu ya soka ya Simba na Yanga ziliweza kukutana tena katika mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii kama wanaoenda kukutana mwaka huu wa mwaka 2022-2023, na Yanga Sports Club walifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo lilifungwa na Fiston Kalala Mayele. Sasa kwa upande mwingine ni muda wa Simba wenyewe wanakwambia wanakwenda kulipa kisasi mbele ya Yanga Sports Club. E bwana, kabla ya kuendelea mbali kukujuza mengi kuhusiana na mchezo huu, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kushinda mbele ya Yanga Sports Club, embu gonga like hapa, kisha nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi? Na je, wewe kama ni mshabiki kindakindaki wa Simba unaifuatilia mechi ukiwa maeneo gani, yani mkoa gani, nchi gani? Nenda eneo la comment ka comment, utakuwa umetisha mdau wetu. Kuelekea katika mchezo huu, mara ya mwisho Simba na Yanga kukutana, Simba ilifanikiwa kuibuka, ilifungwa goli 1-0 katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, ukiwa ni mchezo wa nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup, goli la Faisal Salum maarufu kwa jina la Feitoto. Na kwa upande mwingine, msimu uliomalizika 2021-22 Simba na Yanga zilikutana mara nne na ikaishia Simba kupoteza michezo miwili na sare michezo miwili. Kwa hiyo msimu uliopita Simba hakuweza kufurukuta mbele ya Yanga Sports Club. Msimu Simba imeweza kuja kivingine, imeweza kujipanga na kula kiapo kwamba watakwenda kufanya mazuri na kurudisha furaha ya wanamsimbazi ambayo imepotea kwa msimu uliomalizika 21-22. Sasa kwa upande mwingine, kuelekea katika mchezo huu, kwa mujibu wa kocha mpya Zoran Maki ambaye anakwenda kucheza dabi yake ya kwanza Kariakoo Derby, ameweza kuthibitisha wachezaji wote wa Simba 28 ambao wapo kambini, basi hakuna majeruhi hata mmoja. Wachezaji wote wako fiti, wako tayari kwa ajili ya kukipambania kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa hichi ndicho kikosi cha kwanza kilichoweza kutangazwa na kocha mkuu Zoran Maki kuelekea katika mechi kali, dabi kali, dabi ambayo itakwenda kumpa mtu ubingwa na kuweza kuanza msimu vizuri. Kama kawaida Simba watakuja na mfumo wa 4-2-3-1. Tumeishuhudia Simba katika mchezo wa kilele cha Simba Day dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Santi George, waliweza kuanza na mfumo wa 4-2-3-1. Sasa kwa upande wa golikipa atakwenda kuanza Tanzania 1 Aishi Manula. Aishi Manula ni miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya vizuri sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Manula atakwenda kusimama langoni. Na mabeki wanne wa klabu ya soka ya Simba ni kama ifuatavyo. Namba 2 atakwenda kusimama Shomari Salum Kapombe, namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala team captain, huku namba 4 atakwenda kusimama Henock Inonga Baka Varane, namba 5 ni Mohamed Ouattara. Au ndio mabeki ambao watakuwa na kazi kubwa ya kumlinda golie Aishi Manula. Na viungo wa juu wawili double pivot, viungo mkabaji na kiungo mchezeshaji, yani namba 6 na namba 8. Nambari 6 atakwenda kuanza Jonas Gerard Mkude, huku namba 8 wake atakwenda kuanza Sadio Kanouté. Sadio Kanouté ni kiungo ambaye ana mapafu kweli kweli ya kupandisha timu na kuja kukaba. Lakini kwa upande wa viungo washambuliaji watatu wa juu, nambari 7 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Augustine Okrah, huku nambari 10 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kuanza Mwamba wa Lusaka Clatous Chama, kwa sababu yeye ana uzoefu na mechizi, huku nambari 11 atakwenda kuanza Pape Ousmane Sakho, na namba 9 wa klabu ya soka ya Simba mshambuliaji atakwenda kuanza Kibu Dennis Kibudenga. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Simba dhidi ya Yanga Sports Club. Eh bwana, nenda eneo la comment ka comment.
Kwa kikosi hiko Simba itaibuka na ushindi wa goli ngapi? Asante, bye bye.